Every day you walk with the child to court, you go back with the child home.
Na wakina mama katika eneo bunge la Butula kwenye kaunti ya Busia wameanza kukumbatia ufugaji wa kuku walioboreshwa na kuasi kilimo cha kuku wa kiasili ambao huchukua muda mrefu kukomaa. Wafugaji hao wa kijiji cha Bwaliro wanasema kwamba walianza ufugaji wa kuku mwaka 2009 na wakilinganisha faida ya kuku asili na kuku walioboreshwa, wanasema wake wa kuboresha wanawapa faida tele. Kulingana na afisa kutoka idara ya KELCOP Wycliffe Onyimo, tayari wakulima wengi wamepewa mafunzo kuhusu kilimo cha kisasa, huku wakitaka pia wakazi kuhakikisha kwamba wanazingatia ufugaji wa kuku wa kisasa ili kupata faida kubwa.
Least kwa wiki nauzanga kuku moja ama mbili, na hizo pesa zinanisaidianga kuingia kwa mfuko na mahitaji ndogo ndogo, kuombaomba sasa watoto nisaidieko nisaidie. Sasa ni kama inaisha kwangu, zinataga na hizo mayai zake nazichukua naweka kwa kuku zangu za kienyeji, na mayai ya kuku ya kienyeji mi nakula, na kuku za improved naweka kwa kuku ya kienyeji. Sasa zikimaliza kuagua hizo kuku zangu za kienyeji, na wanyang'anya hao watoto faranga vidogo.
Nimeona umuhimu wa hii kuku umetuleta tuna mwangaza sasa Bwariru, kwa sababu hapa Bwariru hatukukuwa na chochote. Hata vikundi vilikuwa mingi hapa, lakini kujirejesta walikuwa wanajirejesta, walikuwa wanafanya merry go round.
Hakika tulikuwa tumelala, tukiamka ni kukaa tu, lakini imetupea changamoto. Ukiamka unafikiria ni kuku yangu itakulaje.
Ni kuku ambao wanakuwa haraka na wanaweza kuingia sokoni kwa muda mfupi sana. Kwa miezi 4-5 tayari ni kuku mkubwa ambaye akiingia sokoni anaweza kuuzwa na mkulima akaweza kupata faida.